Hilo linathibitisha kwamba yani program ambayo, kwa sababu msimamizi wa usajili wa wachezaji, mkuu wa technical team ni kocha. Kwa hiyo mpaka ukiona mkataba unafika mwisho bado hawaja negotiate na mchezaji, kama ambavyo umeona wachezaji wengine kama vile kina Zawadi Mauya, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, uliona mikataba yao walipata extension. Maana yake ni kwamba program za kocha anawahitaji, kwa hiyo ndio wana negotiate kwa ajili ya kuongeza mkataba kabla mkataba hujafikia mwishoni. Kwa hiyo ukiona mpaka mkataba unafika mwisho kama hivyo Saido Ntibazonkiza ambao umefika mwezi wa 5 mwishoni, maana yake ni kwamba room ya kunegotiate ilikuwa miezi 6 kabla, lakini mpaka wanafika mwisho, maana yake ni kwamba hawajakubaliana. Na katika soka la sasa ni biashara ambapo huwa lazima kuwe na pande zote mbili, faida kwa pande zote mbili, kwa maana ya faida kwa timu ipate inufaike na kipaji cha mchezaji, lakini pia na mchezaji anufaike na kuchezea timu kwa sababu ndio maisha yake. Kwa hiyo ukiona hivyo kama hivyo ambavyo Yanga wametangaza jana, maana yake ni kwamba pande zote mbili hazikukubaliana, ingawa ndio kuna kuwaga na mipango ya miaka ya muda mrefu ambapo wachezaji especially wachezaji wenye miaka 20, 21, 22 mara nyingi huwa wanasaini mikataba ya miaka 5, miaka 4 kutokana na umri wao. Lakini kwa mtu kama Saido ambaye ni experienced player, ni mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba klabu, timu au mkuu wa technical bench, kocha ameona kwamba kwa sasa uhitaji wake sio wa kiwango hicho kutokana na gharama ambazo inaonekana alikuwa yeye amezitaja.
Sawa, Mayay, mkataba wake umemalizika, hilo linafahamika, lakini hivi sasa ukitazama Yanga wapo katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na Saido ametolea jasho kwelikweli msimu huu wa 21-22, lakini wanaachana njiani ikiwa ligi bado haijahitimika, na hoja hapa za wadau kwamba pengine Saido Ntibazonkiza inawezekana asivae medali, huku wadau wengine pia wakiomba kwamba aagwe kwa heshima.
Sidhani kama inawezekana asifanye medali kwa mchango wake aliotoa kwa takriban msimu mmoja na nusu aliotoa kwenye timu ya Yanga, hapana shaka. Hata huu nafasi ambayo kwa sasa Yanga ipo, Saido Ntibazonkiza na mchango mkubwa. Kwa hiyo kwa kusema kwamba hiki asifanye medali kwa sababu mkataba wake umemalizika, kwa sababu mikataba unajua mingi huwa inamalizika mwishoni mwa msimu, kwa maana ya mwezi wa 5, kama wanasaini huwa mwezi wa 5. Lakini unakumbuka ligi yetu kutokana na janga la COVID na masuala ya ratiba zilibadilika, kwa sababu mpaka sasa bado ligi mechi hazijamalizwa, lakini huwa kunakuwa na kipengele cha kumalizia msimu, yani pamoja na kwamba mkataba umemalizika, lakini maliza msimu wa 2021 2022. Sasa ukiona mpaka wamemaliza kwa mujibu wa mikataba ambao umetaja tarehe, maana yake ni kwamba kuna makubaliano ambayo hawakukubaliana. Lakini katika biashara ndio cha kawaida, lakini katika swala la kuvaa medali sidhani kama inawezekana, hapana, kwa sababu ile medali ni appreciation. Hakuna iwe kocha, hakuna hata kiongozi, sidhani kama anaweza akawa appreciate mchango wa Saido Ntibazonkiza katika kuiwezesha timu.
Katika.